بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Surat البقرة aya nambari 188. Hii ndiyo aya ambayo tutaifasiri katika majlisi ya leo na kuona vile vile baadhi ya faida na maelekezo yaliyomo katika aya hii. Tarjama kwa mukhtasar: wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa batili. Watutlu biha ila alhukami, na mkazipeleka kwa mahakimu. Litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili mpate sababu ya kula sehemu katika mali za watu kwa njia ya madhambi. Wa antum ta'lamun, ile hali nanyi mnajua kwamba mnavyofanya si sawa na mnachokula si cha halali. Aya hii inatupa mafunzo na maelekezo na vile vile kutujuza kwamba mali ya Muislamu inatakiwa iheshimiwe kiasi gani. Allah Azza wa Jalla katika aya hii anatueleza bayana kwamba ni haram Muislamu kula mali ya mwingine pasi na haki kwa njia yoyote ambayo sheria haijaruhusu njia hiyo, hata kama wanadamu wataona kuwa ni njia ya sawa au wataipa jina ambalo litaashiria kuwa njia hiyo ni njia ya sawa, lakini madamu tu Allah Azza wa Jalla ameharamisha njia hiyo kutumika ili kuifikia mali ya mwingine, basi kula mali ya mwingine kwa kutumia njia hiyo itakuwa mtu amefanya haramu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu nyinyi kwa nyinyi, msiliane mali zenu bilbatili, kwa njia isiyokuwa ya sawa. Ay la yaakulu ba'dukum mala ba'dhin bilbatil, isitokee baadhi yenu enyi Waislamu au baadhi yenu enyi Waislamu kula mali za wengine bilbatili, kwa njia ya batili. Faja'ala subhanahu bidhalika akla mali akhihi bilbatili au akila mali akhihi bilbatili kalakili mali nafsihi bilbatil. Angalia maneno ya Allah jinsi yanavyoonyesha jinsi gani Waislamu tunatakiwa tuhurumiane, tuwe kitu kimoja. Wala taakulu amwalakum, wala msile mali zenu, akaziita mali kuwa ni zetu. Bainakum, baina yenu, bilbatili, kwa njia isiyokuwa ya sawa. Hii ni lugha ambayo inaashiria kuwa Waislamu tunatakiwa tuhurumiane hata katika vile ambavyo tunavimiliki. Na lugha hii maana yake cha Muislamu mwenzako ni chako. Kwa maana gani? Kama ambavyo una kichunga chako, hutaki chako kiliwe na mwingine kwa njia isiyokuwa ya sawa, cha ndugu yako vile vile katika imani unatakiwa ukichunge kisiliwe kwa njia ambayo si ya sawa. Mlaji huyo ambaye hatatumia njia ya sawa sawa sawa, awe wewe ama awe mtu mwingine. Kama ambavyo unaichunga mali yako, ichunge mali ya Muislamu mwenzako. Ndio maana Allah akasema wala taakulu amwalakum, wala msile mali zenu, bainakum, baina yenu nyinyi kwa nyinyi Waislamu, bilbatili, kwa njia isiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo hapa Allah anaashiria kwamba Waislamu wote ni umma mmoja, Waislamu wote ni kitu kimoja. Kila Muislamu anatakiwa ampendee Muislamu mwenzake kile ambacho anaipendea nafsi yako. Ndio maana akatutaja kwa lugha ambayo inaashiria kuwa sisi ni umma mmoja, ni taifa moja, ni watu wa moja. Na aya hii ni mfano wa aya nyingine nyingi ndani ya Qur'an.
Ambapo Allah anawazungumzia Waislamu akiwataja kama vile ni umma mmoja, ni kitu kimoja. Wala talmizu anfusakum wala taqtulu anfusakum. Inaweza ikaeleweka kwamba mtu asijiue yeye mwenyewe, lakini hili pia ni katazo la Muislamu kumuua Muislamu mwenzake, kwa sababu Waislamu wanaishi kama vile kiwiliwili kimoja, kama vile jamii moja, kama vile umma mmoja. Qala al-Imam Sa'di, al-Imam Sa'di katika kulibainisha hili anasema wala taakulu amwalakum, maana ya maneno ya Allah wala taakulu amwalakum, ay maana yake wala ta'khudhu amwalakum ay amwala ghairikum, msichukue mali za wengine ambao ni ndugu zenu. Adhafaha ilaihim, lakini hizi Allah hizi mali ameziegemeza kwa hao anaowakataza. Liannahu yanbaghi lilmuslim an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kwa sababu inatakiwa muislamu ampendee muislamu mwenzake kile ambacho anaipendea nafsi yake. Wayahtarimu malahu kama yahtarimu malahu, na muislamu aiheshimu mali ya muislamu mwenzake kama anavyoiheshimu mali yake. Qala wa lianna aklahu limali ghairihi yujri'u ghairahu ala akli malihi 'inda alqudra, lakini anasema kwa sababu vile vile muislamu kuwa jasiri kumnyang'anya mwenzake mali yake inatengeneza ujasiri kwa wengine yeye kunyang'anywa mali yake. Yani kama vile anaashiria aljazau min jinsi al-amal, kama wewe utakuwa jasiri kunyang'anya mali ya mwingine, Allah atamleta mwingine ambaye atakuwa jasiri atakunyang'anya mali yako. Kwa hiyo ili pia mali yako isalimike, hebu mali za wengine zisalimike na dhulma yako. Kama hutowadhulumu wengine, Allah atakunusuru katika kile ambacho unakimiliki. Lakini aya hii maana yake inapanuka zaidi. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, maana ambayo inaweza kueleweka haraka haraka ni kwamba mtu asile mali ya mwingine kwa njia isiyokuwa ya sawa sawa sawa. Lakini pia tukipanua maana wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, hata mali unayomiliki wewe mwenyewe usiile kwa njia ambayo si ya sawa. Kwa hiyo mali yako ambayo ni haki yako, matumizi pia unatakiwa uitumie kwa namna ambazo umehalalishiwa shar'an. Lakini mali ambayo ni milki ya mwingine, mkono wako wa dhulma usirefuke ukaingia katika mali ya mwingine ukaitumia kwa namna ambayo isiyokuwa ya sawa. Na Allah Azza wa Jalla wakati anatukataza ametumia neno al-aklu, wala taakulu amwalakum, wala msile mali zenu. Na kula kunajulikana, lakini hii haina maana kwamba uharamu wa dhulma katika mali ni pale ambapo mtu atakusudia kula tu. Hapana, uharamu unaingia katika kila njia ambayo haifai kisheria mtu kumiliki mali ya mwingine, ijapokuwa Allah ametumia neno kula kwa sababu mara nyingi katika matumizi yasiyofichika na ya msingi kwenye mali ni pamoja na matumizi ya chakula. Kwa hiyo Allah akataja kile kitu ambacho kiko dhahiri na kinaeleweka kwa kila mmoja, lakini njia yoyote ambayo mtu ataitumia au lengo lolote, hata kama si kula, akaichukua mali ya mwingine pasi na haki, huyu anakuwa amekosea na amefanya dhulma. Ndio maana wanatuambia wanachuoni, wayadkhulu bidhalika akluha ala wajhi alghasbi, katika namna ambazo zinaingia pia katika uharamu wa kula mali ya mwingine kwa batili ni pamoja na uporaji, wasariqa, na wizi, walkhiyana, na mtu kufanya khiana, fi wadi'atin au ariya, kwa amana aliyopewa au kwa kitu alichoazimwa. Qala wa yadkhulu fi dhalika aidan, lakini inaingia katika katazo hili akhdhuha ala wajhi almuawadha bimuawadhatin muharrama, mtu kuchukua mali kwa kubadilisha, lakini ubadilishaji ambao umeharamishwa. Yani labda pamefanyika biashara, umechukua pesa umetoa kitu, au umechukua kitu ukatoa pesa, au kinyume chake, lakini kile ulichotoa labda kilikuwa si cha halali, ukapewa pesa. Huu umiliki vile vile si umiliki Wa halali. Qala kauqudi riba walqimari, kama vile miamala ambayo ina riba ndani yake, au miamala ambayo mtu atavuna pesa kwa njia ya kamari, fa innaha min akli almali bilbatil, hii miamala yote inaingia katika kula mali ya mwingine kwa njia ya batil. Limadha? Qala li'annahu laysa fi muqabalati iwadin mubah, kwa sababu inawezekana biashara imefanyika na imechunga vigezo vyote, lakini kilichofanyiwa biashara si kitu cha halali. Qala wa yadkhulu bidhalika, lakini pia inaingia katika katazo la uharamu akhdhuha, mtu kuchukua mali ya mwingine bisababi ghishin fil bai'i washira wal ijarati wa nahwiha, kwa sababu ya kudanganya kwenye kuuza, kwenye kununua au kwenye kukodisha. Qala wa yadkhulu fi dhalika, lakini inaingia vile vile katika uharamu istimali al-ujara wa aklu ujratihim, kuwapa watu kibarua, kuwapa watu kazi alafu malipo yao ukayatafuna, umekula mali ya haramu. Wakadhalika, na inaingia katika uharamu huu akhdhu ujratin ala amalin lam yaqumu biwajibihi, mtu kuchukua malipo kwa kazi ambayo hajaifanya. Wayadkhulu fi dhalika, na inaingia vile vile katika uharamu al-akhdhu min az-zakawati was-sadaqati wal-awqafi wal-wasaya liman laysa lahu haqqun minha au fawqa haqqihi, mtu kuchukua katika mali ya zaka, sadaka, mali ya wakfu au wasia, ile hali yeye si mstahiki au ni mstahiki lakini akachukua zaidi ya haki yake. Qala fakullu hadha wa nahwuhu min akli almali bilbatil, namna zote hizi na zinazofanana na hizi zinaingia katika ulaji wa mali kwa njia ya batil. Fala yahillu dhalika biwajhin min alwujuh, hivyo basi haitofaa kwa namna yoyote mtu kula mali ya mwingine kwa njia ambayo haifai kisheria. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batili, kwa njia isiyofaa. Sheikh ametaja baadhi ya mifano ambayo inagusa maisha yetu ya kila siku. Ameniachia zawadi nyuki huyu, nasikia dawa hii sijui kama kanitendea haki, inawezekana anaingia kwenye aya. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, kala damu yangu sijui kwa njia ya haki au kwa batil. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu nyinyi kwa nyinyi kwa njia ya batil. Kwa hiyo Shekhe ametaja baadhi ya njia ambazo watu mara nyingine huzitumia, inaweza ikahisiwa kuwa sio njia ya batil, lakini kiuhalisia ni katika njia ambazo muharramatun shar'a, zimeharamishwa katika sheria. Labda nirudie kwa haraka haraka baadhi ya hizo njia. Katika njia alizozitaja ambazo watu wanazitumia kujivunia mali ni asariqa, ni kuiba, na hawakhtalifiani wawili katika Waislamu kwamba kuiba ni haramu, na mali iliyovunwa kwa njia ya wizi ni mali ya haramu. Lakini kuna vitu vinafanana na wizi kama vile kunyang'anya, kama vile kupora, kama vile kunyakua na mfano wake. Na hivi vitu mara nyingine kwa kutokujua tunavifananisha na wizi, lakini kisheria wizi ni kitu kingine na haya niliyoyataja ni vitu vingine, hata katika kusimamishiwa hadi. Wanasema wanachuoni katika kuelezea wizi, mtu kuchukua mali inayoheshimiwa iliyotunzwa mahala stahili kwa njia ya kujificha. Barabara ni kuchukua mali yenye kuheshimiwa iliyowekwa mahala stahili kwa njia ya kujificha. Huu ndo unaitwa wizi. Sasa ili mtu akatwe mkono lazima iwe imefika kiwango. Tunaongeza sharti jingine, hiyo mali iliyoibwa ambayo ni ya kuheshimiwa iliyokuwa imetunzwa mahala Stahili kwa njia ya kujificha, ili akatwe mkono, hiyo imefikia kile kiwango ambacho kilichoelekezwa shar'an. Tuelewane kwa njia ya mifano. Tukiingia msikitini tunavua viatu pale nje, sawa sawa. Mtu akija akichukua kiatu kwa njia ya siri, huyu anaitwa mwizi, sababu ameiba mali, na hicho kiatu kina heshima kwa mwenye kiatu chake, sawa sawa. Tena kimewekwa mahala ambapo ndio mahala pake, na amechukua kwa njia ya kujificha. Lakini tujalie umeingia msikitini ukaacha simu pale unapoacha viatu, sawa sawa. Pale unapoacha viatu umeacha nini? Simu. Akaja mtu akaichukua ile simu, huyu kisheria hatusemi ameiba, sio kwamba alichofanya ni sawa, lakini huyu haitwi mwizi. Kwa nini? Sababu pale si mahala pa kuweka simu. Huu ni uzembe wa mwenye simu. Haina maana kwamba iliyochukua atasamehewa au la, amekosea, lakini shar'an, ili mwizi aitwe mwizi katika masharti alichokiiba kiwe kimetunzwa mahala stahiki. Simu mahala pake ni wapi? Sio pale. Tofauti labda na gari ambayo ina thamani kuliko simu. Gari ambayo umeacha pale, mtu akaja kuiba, huyu kweli atakuwa amechukua hiyo mali sehemu ambapo ni stahiki hiyo mali kuwepo. Kwa hiyo turudie tena haya masharti: ni mtu kuchukua mali yenye kuheshimiwa. Yenye kuheshimiwa manake labda sio mali ya haramu kama vile pombe au nyama ya nguruwe. Anayepita na nyama ya nguruwe haitwi mwizi, kwa sababu hii nyama haina heshima. Iliyowekwa mahala stahili, mahala pake ambapo kawaida mali mfano wa hiyo huwekwa mahala hapo. Ala sabili likhtifa, akaichukua kwa namna ya kujificha, huyu anaitwa mwizi. Sasa ili akatwe mkono kama tulivyoeleza, lazima iwe imefikia kiwango ambacho anasema ni rubu dinar, wastani wa dola kama 50 51 takriban. Hii ni njia ya umiliki wa mali ambayo si njia ya halali na kila mmoja anajua hilo. Katika njia nyingine ni kufanya khiana kwenye kitu ulichoazimwa au amana uliopewa uitunze. Na hapa Waislamu wengi sana tunafeli. Inawezekana mtu amekupa amana umtunzie, au umekwenda kuwazima kitu kwa matumizi maalum, mwenye kitu chake wakati anakuja hakipo. Umejimilikisha kwa namna ambazo wewe unajua. Na mwingine anaweza akawa tayari, bana, hii mali ni yangu na ushahidi wa kutosha kwamba mimi ndio mmiliki wa mali hii. Inawezekana ukamilikishwa na mamlaka, lakini madamu haikuwa halali ibtidaan, itakuwa umeingia katika ulaji wa mali kwa njia ya haram. Lakini vile vile katika njia za haram ni pamoja na alqimar, kamari, ni pamoja na kamari. Tunapozungumza kamari, kuna kamari za aina nyingi. Miongoni mwa hizo ni aliyanasib, bakhti nasibu, hizi za kwenye mipira na vitu vingine, kinatatumzuka, sijui saba mzuka wa halum majarra. Lakini katika kamari vile vile ni hizi ambazo zinaitwa bima barabara, insurance. Insurance imeharamishwa si kwa sababu ya riba, kwa sababu ya kamari. Kwa hiyo shubha iliyopo kwenye bima ni shubha ya kamari, sio shubha ya riba. Kamari maana yake ni kuivuna mali ya mwingine kwa njia nyepesi, ambayo njia hiyo pia si halali kisheria. Hii inaitwa kamari au almaisir. Hata ukiangalia jina lake katika lugha ya Kiarabu, almaisir min alyusr, yani kitu ambacho umekipata kiulaini. Sasa angalia mfano wa insurance ili tuelewane vizuri. Chukulia tu hizi ambazo inakuwa ni lazima. Huyo hana shida, ameshaning'ata mimi, amekuwa kilema huyo, si anakuwa na mshale mmoja, nafikiri ndio huyo huyo. Kamari, chukulia labda bima ya magari. Una gari ndogo, unakwenda kulipa 118,000, unapewa bima ya mwaka mzima, sawa sawa. Mwaka umemalizika, hujapata ajali, hujapata tatizo, ile hela anakula nani? Ha?
Mwenye shirika au mwenye kampuni, alaysa kadhalika? Kwa uhalali gani? Wakati wewe umewekeza kwa usalama wa chombo chako, umetoboa mwaka, chombo kiko salama, si watakiwa urudishie hela yako? Au yeye ndio kapata ajali kwa badala ya chombo? Maana ndio maana ya insurance, at-ta'min, unalipa ili chombo chako kiwe salama. Kweli mwaka mzima kimekuwa salama, hii hela yangu iko wapi? Ndio imeisha. Imeishaje? Yaani huyu aliyokula hii hela kala, yani kwa stahiki yani wewe ulimpa ale kiuhalisia, ni ulimpa ale au uliwekeza kwa usalama wa chombo chako? Naam, uliweka kwa usalama wa chombo chako. Mwaka umemalizika kwa mujibu wa mkataba, chombo changu kiko salama, hela yangu iko wapi? Ingekuwa walao inafanana, kwa sababu nimekutunzia mimi nitakula 20, wewe utachukua 80, lakini yote inaenda kwao. Sasa hii ni kamari, sababu amekula mali yako kiulaini kabisa. Hapa ndipo panapoingia uharamu. Nafsu shay katika bima ya afya. Na watu wamekuwa wagumu kuelewa hizi habari za bima, sababu watu wanaishi na tahadhari kwa vitu ambavyo wala hawajui kwamba vipo au havipo. Bima ya afya nafsu shay, utawekeza kwamba nikiumwa nikatibiwe. Kuna moja kati ya mawili, unaweza ukaumwa ukatumia gharama kushinda gharama ulizowekeza, unaweza usiumwe pia. Sasa hapa inawezekana mcheza kamari ukawa wewe, kwa maana mnufaika kula mali ya mwingine kwa wepesi, au wale ambao umeweka hela kwao. Kaifa dhalika? Labda umemalizika mwaka hujaumwa, inawezekana unachangia wewe monthly au mfano wake, hela kila siku inakuwa na hujaumwa, na wengine wanaendelea kuitumia hii hela. Au labda kwenye mfuko wako una milioni 1, ukaumwa maradhi ya milioni 2 na ukatibiwa, hii milioni nyingine imetoka wapi? Maana wewe umekula hela ya mtu bila ya jasho lolote. Hii ndio shubha iliyopo kwenye nini? Iliyopo kwenye hizi bima au insurance kwa lugha ambayo itaeleweka kwa haraka haraka. Bima pekee ambayo inafaa shar'an na wanachuoni wameafikiana juu ya bima hiyo inaitwa takaful insurance. Takaful insurance. Takaful insurance, wenye hisa ndo wanaomiliki, yani wale waliotoa hivyo viwango walivyokadiriwa kutoa ndio wanaomiliki. Ina maana wale waliopo pale wanakuwa ni kama vile wafanyakazi waajiriwa wa hawa watu, na picha yake inakuwa ni picha ya kuwekeza kwenye mfuko wa sadaka. Kwa mimi Hassan kwenye takaful insurance labda kila mwezi nitatoa 50,000. Kama mwingine ataumwa, ruhusa kutumia hii 50 yangu, sawa sawa. Ina maana na mwingine anawekeza pia, anawekeza kwa nia kwamba akiumwa mwingine pia ruhusa kutumia yangu. Kwa hiyo kama mwaka mzima umeweka 500,000 ukaumwa maradhi ya milioni 1, utatibiwa kwa milioni 1, kwa kuwa hao wanaotumia hela zao wameshaliruhusu hilo. Huu ni upande mmoja, lakini upande mwingine takaful insurance inakuwa ni kama vile wakfu, ni kitu ambacho kinaendelea na wanachama ndio wamiliki. Wamiliki sio kwamba itafika wakati wagawane hisa, hapana. Hili ndio linakuwa linaendelea tu, watu wanaendelea kurithishana na watu wanapeana ruhusa kwamba tunaweka hii hela, tukiona tunaweza kufanya kitu fulani katika miradi ya kutuendeleza tunafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekaa katika aina fulani ya wakfu, na waliopo pale wameajiriwa na hao ambao wana huo wakfu, na wakfu unakuzwa. Kama itaonekana tunaweza kufanya mradi mwingine ukaendelea kuboresha hii takafu, mradi huo unafanywa. Lakini hii ya kisasa ni biashara hizi za watu maalum, na wewe sio mmiliki katika hizo kampuni za insurance. Kwa hiyo hii pia ni katika njia za ulaji wa mali za watu kwa njia ya batil. Sasa itokee kwamba hakuna budi, ili upate matibabu katika nchi yako au katika jamii yako, ni lazima uwe na insurance hizi za kisasa. Huu ni udhuru mwingine, lakini kwa khiari yako unawenda kukata insurance ili upate ofa ya kutibiwa wewe, mke wako, watoto wako, mama yako, baba yako. Mtaumwa lini? Mna taarifa za maradhi? Ingekuwa bora zaidi hii 50,000 unachangia kila mwezi ukaileta msikitini, sadaqatan lillah, Allah atakuepusha na majanga mengi. Hata ukiumwa inakuwa ni mtihani wa njia nyingine, na Allah huenda akakusamehe madhambi yako kwa huo mtihani aliyokupa.
Lakini vile vile katika ulaji wa mali za watu bilbatil ni pamoja na udanganyifu katika biashara. Udanganyifu katika biashara, na wafanyabiashara jumhuri yao wameafikiana kwamba bila kudanganya utoboi. Mwenye kupima atadanganya kwenye upimaji, iwe ni kwa mizani au kwa vyombo hivi tulivyovizoea, ndoo na mfano wake. Watu wanadanganya sana. Juzi kuna clip moja ilikuwa inazagaa, wale wanaouza viazi mabarabarani humo kwenye ndoo wanapanga vizuri kwenye sakafu ya juu hapa, sijui wanaweka vitu gani, kama ni gundi au nini, viazi vinashikana huku chini kutupu, alafu unapangwa mlima, kuna kijunju pale juu, tena viazi vile vikubwa vikubwa, ukiangalia mashallah vinakuvutia. Ukinunua unawekewa tu le mfuko, pana mimina, hujui chini kumetoka nini, unapewa mfuko uko ndani ya basi, safari. Huu ni ulaji wa mali za watu kwa njia ya batil, na hili limekithiri sana katika masoko. Mtu anaweza akakuonyesha bidhaa nzuri, unavutiwa na ile bidhaa, unamwambia nipimie au nifungie, inategemea na aina ya bidhaa, ukafungiwa kitu kingine tofauti kabisa. Hili lilishanikumba hata mimi, lakini kwa bahati sikupigwa hiyo siku, sababu ilikuwa nimeshatonywa. Tumepita sehemu mashallah, wanauza samaki fresh wamekaangwa kanda ya ziwa hiyo, sato ile anameremeta. Na mara nyingi hizi biashara zinakuwa usiku yani. Kwa hiyo mama na sinia lake anakuletea baba samaki, samaki anafika hivi 1500, ameshakaangwa, yuko fresh. Kwa hiyo unavutiwa, nifungie sita. Sasa nifungie sita, unakwenda kufungiwa visamaki vya hapa. Akishakufungia anapotea huyo. Sasa kilichotokea nini? Samaki shilingi ngapi? 1500. Aya, naomba mmoja, ngoja nikufungie. Unamwambia nipe huyo huyo. Yaani huyo huyo wa sample huyo ndio namtaka. Hao wenzake wa bei hii wanafanana na huyu. Hakutoa wallahi. Sasa kwa nini hutupi usamaki? Ngoja nikufungie wengine, au wengine utaendelea kutangaza mimi nipe huyu. Ikashindikana muamala. Maanahu yani hii ilikuwa ni ghishi na ni vitu vya kawaida ambavyo vinaendelea katika masoko. Kwa hiyo usifikiri ukifanya hivi kwenye biashara yako ni ujanja, hapana. Inawezekana ukamrubuni mtu, ukamtapeli mtu, lakini tambua kwamba unakula mali yake kwa njia ya batil. Na katika aina nyingine ya ulaji ambayo Sheikh ameitaja, watu ambao wameajiriwa wanatakiwa kuwa waangalifu. Yaani kuna watu wavivu kufanya kazi alafu wako active kudai mishahara. Na sijui kwa nini, mtanisaidia kama ni kweli au vipi. Siku zote wavivu makini sana mwisho wa mwezi. Yaani wale magoigoi kwenye kazi, yani ukifika mwisho wa mwezi utakoma. Lakini wale wachapakazi mashallah, yani sio kwamba hawataki haki zao, lakini si wasumbufu. Sasa mtu kazini anachelewa, kazi yenyewe haiendi vilivyo, mwisho wa mwezi anadai mshahara. Ukilipwa mshahara kamili na kazi uliyofanya si kamili, ujue kuna sehemu katika mshahara wako umeila kwa njia ya batil. Lakini pia upande mwingine kwa waajiri, mtu amefanya kazi yako mpaka ameikamilisha vile unavyotaka, hakuna haja tena umrushe. Wallahi kuna watu wamekuwa mashuhuri, yani mtu anaweza akampa mtu kazi kaifanya vizuri, anakuja jioni kukagua kazi, anatafuta kisababu kidogo tu ili amnyime hela yote. Bana, wewe umenipigia plaster hapa, lakini hapa kuna kinundu hapa hapa. Hapa kuna nundu hapa. Hii kazi mimi sikubali. Inawezekana amepiga upande mzima wa plaster. Kuna nundu hapa, anamwambia hii kazi mimi sikubali. Watu wamekesha wameshinda hapo asubuhi mpaka jioni. Bosi kaja jioni anakagua, hapa kuna kinundu, hii kazi haiko sawa. Kwa hiyo kama haiko sawa, hii kazi yote batil kwa siku ya leo. Hapana, inawezekana hicho kipande kidogo kweli kimekosewa, basi wakirekebishe. Na kama unawakata wakate kwa kiasi kile ambacho wamekosea, lakini kutengua kazi nzima, kesho analeta fundi mwingine, anatindua pale, anaweka sawa, anampa kazi nyingine. Huyo fundi wa kesho atakosea tena kidogo, anamrusha kazi nzima, anamrusha. Kesho kutwa analeta fundi mwingine, anarekebisha kazi ya jana, fundi wa leo anampa kazi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu kajenga gorofa, kumbe limejaa dhulma. Wallahu almusta'an wa alayhi At-Tuklan. Kwa hiyo Allah anapotwambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, kila njia ya batili inaingia, pamoja na kuwa njia iliyotajwa hapa ni njia ya ulaji, lakini njia yoyote madamu si njia sahihi, mtu akivuna mali kwa njia hiyo, basi atambue mali hiyo ameila kwa njia ya batil. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa njia isiyokuwa ya sawa. Lakini Allah akaashiria kitu kingine ambacho kinafanyika kwa wingi, watudlu biha, na mkapelekana kwa mali hizo, mkazitoa mali hizo, ila alhukami, kwa mahakimu, litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili mpate uhalali kupitia hao mahakimu wakula sehemu katika mali za watu kwa njia ya batili. Kinachotajwa hapa ni rushwa. Watudlu biha ila alhukami, mkatoa sehemu katika mali kwa mahakimu, kwa majaji. Litakulu fariqan min amwali nnasi, ili mle sehemu katika mali za watu, bilithmi, kwa madhambi. Leo imekuwa ni kawaida, asiye na kitu hawezi akashinda kesi hata siku moja. Yeye ni katika miujiza, umedhulumiwa, wenda shtaki wewe, lakini ili upate haki yako utalipishwa tena. Wewe umenyanyaswa, wapeleka kesi kwamba jamani, nimeibiwa, ili usikilizwe lazima utoe hela nyingine. Hela iko wapi na mimi nishaibiwa? Na jinsi hali ilivyo, yani inaonekana siku zote wenye senti ndio washindi kwenye kesi, haijalishi wana haki ama hawana haki. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wepesi wa kupenyeza rupia. Allah anasema upenyezaji huu ni wa haramu. Watudlu biha, na mkawa mnazitoa hizo mali, mnazisogeza hizo mali ila alhukam, kwa mahakimu, litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili mpate nguvu ya kula sehemu katika mali za watu kwa makosa, kwa madhambi. Wanasema ahlul ilmi, hii aya ni msingi katika kuharamisha rushwa. Inapotajwa rushwa, kuna vipengele lazima tuelewane katika kuielewa rushwa. Rushwa ni nini? Unaweza ukaitambulisha kwamba ni kitu ambacho anapewa mtu ili apindishe ukweli, ndio rushwa. Ni kitu ambacho mtu anapewa ili haki iwe batil au batili iwe haki. Hii ndio ambayo inaitwa rushwa. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametangaza laana kwa mtoa rushwa na mpokea rushwa. Qala laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashi walmurtashi. Bwana Mtume amemlaani arrashi, ay almu'ti, yule anayetoa rushwa, walmurtashi walakhidh, na yule ambaye anapokea rushwa. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya waraish, na mtukati, wale mnawaita vishoka, alaysa kadhalika, baina ya mtoa rushwa na mpokea rushwa. Lakini ukiangalia rushwa vizuri, mara nyingi kesi kubwa anakuwa nayo mpokea rushwa, sio mtoa rushwa. Kuna vitu vinaweza vikaitwa rushwa, lakini shar'an unakuta mwenye makosa mara nyingi ni mpokeaji wala sio mtoaji. Kama tulivyoeleza, rushwa ambayo inaitwa rushwa ni kile kitu ambacho kinatolewa, sawa ni iwe pesa au kitu kingine, ili haki ifinikwe, batili ifanye kazi. Inawezekana mmeenda kuomba ajira, wewe huna sifa ya kuajiriwa, lakini ukatoa rushwa kwa muajiri ili akupe nafasi ya ajira. Iwe rushwa hiyo ni ya pesa au rushwa nyingine ambazo mara nyingi wanakutana nazo wanawake. Hii ni rushwa. Au tubaki kwenye mfano huo huo wa ajira. Mtu ashapewa kazi, ameanza kazi, lakini ukaje wewe hata hutaki yule mtu awepo kazini, ukafanya hila we mpaka ukahonga, ukatoa hiyo rushwa ili fulani akose kazi. Inawezekana wewe pia huipati hiyo kazi, lakini yule ambaye ana haki umesababisha aikose haki yake. Ili mnielewe vizuri kwenye mlango wa rushwa, katika watu ambao ni wakusikitikiwa ni pamoja na mawakili, wanaitwa mawakili.
Hawa watetezi wa wateja wao mahakamani. Yaani sidhani kwamba wakili unaweza ukampelekea hivi shauri lako ambalo anaona kabisa wewe una makosa, alafu akasimame mahakamani aseme mteja wangu ukakosea. Sidhani kwamba wana desturi hiyo. Na ndio maana nashangaa mbona yani hata wenye makosa nao wanakuwa na watetezi. Yaani iko wazi kabisa mtu huyu kakosea, lakini lazima aje na wakili, na wakili haji kumkandamiza, anakuja kumtetea. Kwa lipi? Hivi leo katika utaratibu, ili usikilizwe, haijalishi umedhulumu au umedhulumiwa, ni lazima uwe na wakili. Na wakili lazima umwambie kweli, bana, mimi kweli nimeua, kweli nimeiba, na anakwambia niambie kweli ili nikutetee. Na sio hivi hivi, ni lazima kuna malipo pale utayatoa. Ukishamlipa maana yake umetoa rushwa, hata kama haitoitwa rushwa, ni malipo. Wao wanaita malipo, lakini lengo la haya malipo ni nini? Inawezekana wewe sio mwenye haki, ili atengeneze mazingira huko mbele ya safari uonekane wewe ndiye mwenye haki. Kwa hiyo hii ni rushwa iliyo wazi, hata kama haitaitwa rushwa. Rushwa siku hizi ina majina mengi, na hili pia si geni. Ilishawahi kupewa majina ya kuvutia tangu zama hizo za Nabiullahi Suleiman. Rushwa iliwahi kuitwa zawadi. Si mnakumbuka kwenye kisa cha yule mwanamke Balqis, queen wa mji wa Saba? Wakati Nabiullahi Suleiman amempelekea ujumbe, na ujumbe umefika kwamba wacheni maskhara, nataka mnijie hapa mkiwa mmesalimu amri. Akawakusanya mawaziri wake, jamani, kuna ujumbe umekuja kutoka kwa King Solomon, anataka moja mbili tatu, mnasemaje viongozi? Wale wakasema sisi tuko tayari kupambana. Nafikiri walikuwa hawajajua Suleimani ni nani. Lakini Balqisi akawaambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wajalu izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni lazima tupenyeze rupia, labda atalegeza msimamo. Qala wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya, mtatuma wajumbe wampelekee zawadi. Zawadi ya nini? Suleiman anapelekewa zawadi ili iweje? Lengo la zawadi ilikuwa ni nini? Alegeze msimamo, apotezee. Na akipotezea maana yake itakuwa ameacha kuisimamia ile haki. Haki alikuwa apambane na hawa watu, ima zao ima zake. Lakini huyu mwanamama alipokuwa mwerevu akapenyeza rupia. Sema hapo ilipopenyezwa hapakuwa na njia. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Wacha tupeleke zawadi tuone sasa hawa wajumbe wakirudi watakuja na jibu gani. Inawezekana akalegeza msimamo. Lakini Nabiullahi Suleiman alipopelekewa hichi ambacho kinaitwa zawadi, alijua hii ni rushwa na aliikataa. Mfano wa hiki ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kina Jaafar walipokwenda Habasha, walipofanya hijra ya kwanza, Makuraishi wakatuma watu wawili na zawadi. Ziliitwa zawadi, lakini haikuwa zawadi, ilikuwa rushwa. Zilipelekwa zawadi ili apelekewe mfalme alegeze msimamo, hawa Waislamu wakabidhiwe kwa Makuraishi ili warudishwe wapi? Maka, wakaendelee kuteswa. Lakini mfalme alipobaini kwamba hawa wako kwenye haki na hawa walioleta zawadi wako kwenye batil, alizikataa zile zawadi ambazo tunaweza kufasiri kwamba zilikuwa ni rushwa, na naam, ni rushwa. Kwa hiyo rushwa ni kile ambacho kinatolewa ili haki ifinikwe, batili ichukue mkondo wake. Hapa kuna kuja maswali, na ndipo ambapo mpokeaji anaingia katika makosa. Tubaki tu katika maswali ya uhalisia, maisha yetu haya ya kila siku. Yani umekwenda labda unatafuta pasipoti ambayo ni haki yako kama Mtanzania, umejaza fomu zote, umemaliza kila kitu, lakini kila ukienda faili halionekani, sijui kuna moja, sijui kuna mbili, umemaliza ule muda wa kawaida yani, Kuna hiki, kuna kile, na ukisoma mazingira, na inawezekana mtu akakuita faragha, bana wewe vipi utazeekea hapa, uangalie wakubwa. Kwa hiyo ukaingia mfukoni kwa mazingira yoyote, jamani ya sabuni, nitakuja kesho. Kabla hujafika getini, bana faili limeonekana, njoo njoo njoo, haraka haraka namna hii faili ionekane, lilikuwa wapi? Sasa hii nayo inaitwaje? Hii inaitwa rushwa pia. Kwani kuna haki gani umeibadilisha? Wewe si umetoa ili uchukue pasipoti yako? Maana hujatoa ili utangulizwe wakati zamu yako haijafika, au mwingine acheleweshwe wakati zamu yake imefika. Ulikuwa unatafuta haki yako, lakini ikawa ngumu kuipata mpaka upenyeze rupia. Hii inaitwa rushwa. Sahihi kabisa, inaitwa rushwa. Lakini mwenye kesi katika rushwa hii ni yule ambaye alikuwekea kikwazo, sio wewe uliotoa. Wanasema wanachuoni, kama utapata namna ya kupata haki yako bila ya kupenyeza rupia na kutia grease, khairan. Lakini kama utakosa, lazima ufanye kitu, utoe senti, basi utatoa kwa sababu huna namna, lakini aliyepokea atakiona cha mtema kuni. Tumeelewana? Kwa hiyo pale unaponyimwa haki yako ikawa hakuna namna, lazima utoe kitu fulani ambacho si rasmi, sheria inakuruhusu kutoa, kwa sababu siku zote katika hali kama hii ina maana kile unachokilipia kina maslahi makubwa zaidi kuliko hichi ambacho unakitoa, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo hali ikiwa hivyo, unaruhusiwa kutoa kwa sababu hakuna namna, lakini yule aliyepokea ajue amepokea moto. Ndio maana anasema Al-Hasan Al-Basri, arishwa au arishwa au arisha, rushwa inakuwa rushwa pale ambapo mtu atatoa anachotoa ili aibatilishe haki au aifanye batil kuwa ni haki. Lakini anayetoa kwa ajili ya kutafuta haki yake ambayo amekosa namna, lazima atoe, basi hapa mpokeaji atapata madhambi, lakini mtoaji hatapata madhambi. Mfano mwingine wanasema katika vinavyotolewa vikawa na sura ya rushwa, lakini si rushwa, ni mtu kutoa sehemu katika mali yake au vitu vyake kwa ajili ya kutengeneza usalama mkubwa kwa hivi vilivyosalia. Ameona kuna mshike mshike unakuja, na si mshike mshike wa halali, lakini hawa wanaokuja hawajui halali, hawajui haramu, wanakuja kusaza kila kitu. Mazingira yakiwa hivyo, wanasema si vibaya akapenyeza kidogo kitu kidogo kwa ajili ya kuwapoza. Sasa wapokeaji kwao hii itakuwa ni rushwa, lakini kwa mtoaji haitakuwa rushwa. Na mifano nyinyi mnayo ya kutosha. Kuna watu wanafanya vitu si kwa kupenda, lakini ili tu abaki salama. Unaweza ukamshangaa, wewe Muislamu wewe unafanyaga vitu vya ajabu ajabu, kwenye function fulani upo, kwenye kitu fulani umechangia, kwenye nini umechangia, wala hupati thawabu huku. Kulikoni? Inawezekana anafanya hivyo kwa ajili ya usalama. Maana tunajua maisha jinsi yalivyo. Mara nyingine unaweza ukafuatwa, ibana, tuna jambo moja mbili tatu nne, usipochangia watu wanakupangia hila, utakiona cha mtema kuni mbele ya safari. Na haya yanatokea katika hii dunia ya sasa. Yaani mtu amekufuata anakuomba chako, mnyime sasa uone. Sasa ili mtu abaki salama, sababu watu washajua jinsi maisha yanavyokwenda. Eh bana, tuna project fulani milioni 2 na huku nyuma una milioni 200 eh? Ah, milioni 2 kitu gani, hata kama sipati thawabu. Haya jamani, chukueni. Na wala moyo wako sio safi. Hapa yule mpokeaji inawezekana kweli akaingia katika makosa, lakini wewe mtoaji, kwa sababu umeangalia kile ambacho unakimiliki, usalama wake, na hawa watu wanakuja kwa shari, ukawatuliza kwa namna hiyo, basi uisabiki kuwa umefanya makosa. Lakini ashahid, rushwa ni katika vitu ambavyo vinapigwa vita katika Uislamu. Na taban madhara ya rushwa ni mengi mno, lakini miongoni mwa madhara ya rushwa ni fasadu nnas, corruption inaenea sana. Panapokuwa na rushwa lazima ufisadi uchukue nafasi. Panapokuwa na rushwa siku zote wenye nazo ndio watahudumiwa, wasio nazo watabaki mstari wa nyuma. Kuna mambo si ya kusemwa, lakini mara nyingine lazima tuyaseme.
Nilikwenda sehemu fulani nahitajia huduma fulani, nikamaliza mahitajio yote yale ambayo yapo kisheria au kikanuni. Sasa nikamuuliza mtoa huduma, kwa mfano hapa kihalaji nimeishia hapa, lakini nikitaka uniongezee kidogo nafanyaje? Sema ustazi bana, kwani wewe sio Mtanzania? Yaani mimi Mtanzania, jiongeze. Mmemwelewa? Jiongeze manake sio kaongeze kwenye process ya tumalizane tu mimi na wewe, kwa sababu mimi nina mamlaka, mimi nitajua jinsi nitakavyofanya. Kwa hiyo maisha yakishakuwa hivi, manake yule ambaye hana uwezo wa kujiongeza hawezi akapata kitu. Kwa hiyo katika madhara ya rushwa ni ufisadi kuenea na nidhamu vile vile kupotea. Lakini vile vile katika madhara, rushwa inapelekea hukumu ya Allah kuvunjwa. Sababu mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya kupenda baadhi ya vitu, na katika hivyo anavyopenda ni pamoja na mali. Inawezekana kabisa tumekwenda kwa kadhi ambaye anahukumu kisheria, anahukumu Kiislamu, lakini inawezekana kadhi akalegeza hukumu sababu kuna mtu fulani ambaye alishamwangalia chemba kwamba shehe, ili wewe liweke sawa, nitamalizana tu na wewe. Na ndio maana katika mambo yanayotokea kuna watu wanaonekana wako huko mbele lakini hawasemi. Inawezekana midomo ile ishanunuliwa, hawana pa kusemea tena. Watu wamepenyeza rupia wakapata njia. Kuna kisa kimoja cha ajabu ajabu kinatajwa kwamba kuna mbwa alionekana amekufa, basi pakaitishwa matanga ya mbwa. Taarifa zikafika kwa shekhe kwamba shekhe, unahitajika kwenye matanga, kuna nini? Matanga ya mbwa, mbwa amekufa. Shekhe, subhanallah, mbwa tangu lini akafanywa matanga? Mbwa, matanga ya mbwa kabisa, haiwezekani, hii ni ghuluu bwana. Basi mwenye mbwa akaja kwa shekhe, akamwambia shekhe, bana, kwa bakhti yule mbwa kabla hajafa aliacha wasia, mbwa huyo, na katika aliyowataja ni pamoja na wewe, kwamba nikifa katika akaunti yangu iangaliwe hata dola 5,000 apewe shekhe. Kwa hiyo kwa mujibu wa usia wa mbwa, shekhe, una dola zako 5,000 inshallah. Ala, sio huyu mbwa ni mbwa wa maana sana, mbwa wa maana sana. Matanga tutafanya kesho. Kama mbwa alikuwa na akili za kuacha wasia, huyu ni zaidi ya binadamu, lazima tumfanyie matanga na dua tumuombee. Kesho tunamfanyia dua. Inawezekana ni vitu vya kutengeneza, lakini nguvu ya pesa ni nguvu ya ajabu mno. Kwa hiyo rushwa inapozagaa na kutapakaa katika yale yanayoweza kutokea ni pamoja na hukumu za Allah kuharibiwa. Lakini pia rushwa ni sababu ya wengine kudhulumiwa, hususan wale ambao watakuwa hawana uwezo. Zaidi ya hapo, rushwa ni katika ulaji wa mali za watu kwa njia ya batil. Watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, na pia msizipeleke mali hizo kwa mahakimu kwa njia ya rushwa, ili mpate sababu ya kula sehemu katika mali za watu. Bilithmi, kwa njia ya madhambi. Liannahu aklun bighairi alhaq, sababu hata hakimu atakapohukumu kwamba hiki ni chako na ile hali unajua kuwa si chako, hukumu ya hakimu haibadilishi uhalisia inda Allahi azza wa jalla. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anasema katika hadithi sahihi inayosimuliwa na Ummu Salama radhiallahu anha, innakum takhtasimuna ilayya, nyinyi mara nyingine mnaleta magomvi yenu kwangu mimi. Walaalla ba'dakum alhanu bihujjatihi min ba'd, na wengine wana ufasaha wa kuzungumza na kubainisha yao kuliko wengine. Faman qadaitu lahu bihaqi akhihi shay'an biqawlihi, yule ambaye nitamhukumia haki ya mwingine kwa ufasaha wa maneno aliyojaliwa, nikasema kwamba haki ni yake, ile hali anajua si haki yake, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, atambue nimemmegea sehemu katika moto, fala ya'khudhha, basi asichukue. Hata kama nitasema mwenye haki fulani, lakini madamu anajua si haki yake asipokee.
Kwa sababu siku zote hakimu anahukumu kwa mujibu wa ushahidi na maelezo yanayotolewa na wale ambao wameleta kesi. Innamal bayyinatu lilmudda'i walyaminu liman ankar. Anayetakiwa kutoa maelezo ni yule anayekuja na madai, hiki ni changu, na anayetakiwa kuwapa ni yule ambaye atapinga kwamba hapana, hiki si chake. Basi ataapa, baada ya hapo ataachiwa, hata kama si chake, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kuhukumu kitaonekana kuwa ni chake. Sasa ikitokea hivi, wanasema atambue huyo ambaye kapewa na mahakama kile ambacho si chake, hukumu ya mahakama haibadilishi haramu kuwa halali. Itakuwa mahakama imempa kipande cha moto, ana khiari kukupokea kipande hicho ama kuto kukipokea. Wakati wa utawala wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, iliwahi kutokea akaibiwa moja katika silaha zake, aina ya nguo ambayo mtu anaivaa kwa ajili ya kujikinga na silaha. Ilipotea, hakuiona yani. Akaitafuta, akaitafuta, akaikuta kwa mmoja katika Mayahudi. Akamwambia Myahudi, hii silaha ni yangu. Akamwambia hapana, sio yako, hii ya kwangu mimi. Wakati huo yeye ni Amirul Mu'minin. Akamwambia basi twende kwa hakimu akatuhukumu. Palikuwa na makadhi, wakaenda kwa kadhi, Amirul Mu'minin na rajulun min al-Yahud. Alqadhi akamwambia Amirul Mu'minin, anta almudda'i fama hiya bayinatuka? Ali, wewe ndio umekuja na madai kwamba hii silaha ni ya kwako, hebu tupe sasa maelezo ya kwako kivipi? Ali akasema laisa li bayina, hii ya kwangu, ijapokuwa mimi sina maelezo zaidi ya hapo, ya kwangu tu hii. Akamwambia basi kama huna maelezo, tunachoweza kuhukumu ni kwamba hii silaha itakuwa ya huyu Myahudi na wewe huna haki. Hukumu imeisha. Sasa Ali anatoka, hukumu imeisha. Yule Myahudi akashangaa, nini kinatokea? Niko usingizini au niko macho? Akamwita Ali, njoo njoo Ali. Akamwambia Alqadhi, nashuhudia kwamba hii silaha ni ya Ali, lakini nimevutiwa na uadilifu wa kiasi hiki, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Leo ni kiongozi gani anaweza kusimamishwa mahakamani? Bali tunaambiwa viongozi wako juu ya nini? Juu ya sheria. Yatasarrafuna kama yashaun, wanafanya kama wanavyotaka. Katika Uislamu hamna hiki kitu, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ndio maana ukiangalia utawala wa Waislamu ulikuwa utawala wa ajabu mno. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, awwal yawm anachaguliwa kuwa khalifa wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alitoa khutba yake ya kwanza akasema, enyi watu, hakika nimeteuliwa kuwa kiongozi wenu na haina maana kuwa mimi ni bora kuliko nyinyi. Mkiona niko kwenye haki niungeni mkono, mkiona nimekosea nikosoeni. Leo kiongozi gani yuko tayari kukosolewa? Si kwa haki wala si kwa batil, bali inaonekana ni kosa la jinai kumkosoa kiongozi. Sasa kiongozi akishakuwa na mamlaka haya, manake anafanya atakavyo, hakuna wa kumsema, la min qarib wala min ba'id. Watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, wala msizipeleke mali hizo kwa njia ya rushwa kwa mahakimu ili wabadilishe hukumu, muone mmetengenezewa uhalali wa kula mali za wengine kwa njia ya madhambi. Kwa sababu kinachotokea nini? Tunagombana kwenye hiki kiwanja, mimi nasema changu, wewe unasema chako. Uhalisia ni changu mimi, lakini kwa sababu wewe una uwezo, kesi iko mahakamani, unamuona hakimu kwa faragha kwamba mheshimiwa, kile kiwanja kweli sio changu, lakini mimi nakitaka, nifanyeje? Hakimu anakupa namna. Sasa bana, kama wakitaka wewe, tuangalie sisi wazee wa hukumu na kutazamaje mzee, toa kiasi fulani, 1 2 3 4 5, unatoa mali, unatoa pesa. Hakimu akikaa pale kwenye kiti chake cha kutoa hukumu, anasoma tu vipengele 1 2 3 4 5, kwa mujibu wa vielelezo na dokumenti inaonekana kiwanja hiki ni mali ya fulani, na yeye anajua kwamba si mali ya fulani. Kwa hiyo tayari umeshapeleka mali ili upate uhalali wa kula na kumiliki na kuchukua mali ya mwingine bil ithmi, lakini kwa njia ya madhambi.
Na Allah amesema bil ithmi ili iendelee kubaki pale pale, kwamba hata hakimu akihukumu kwamba hiki ni chako na wewe unajua si chako, madhambi na mzigo utabaki pale pale. Hukumu ya hakimu haitobadilisha uhalisia. Wa antum ta'lamun, msifanye hivyo ili hali nyinyi mnajua kwamba ulaji wa mali za wengine kwa njia hii ni ulaji wa batil. Au wa antum ta'lamun, ili hali nanyi mnajua kwamba mnachokifanya ni kitu cha haramu. Qala al-Imam al-Qurtubi, anasema al-Imam al-Qurtubi, wa antum ta'lamuna ay butlana dhalika wa ithmahu. Qala wa hadhihi mubalagha fi al-jur'a wal ma'siyah. Maana maneno ya Allah wa antum ta'lamun, ili hali na nyinyi mnajua kwamba kufanya hivyo ni batil na ni sababu ya kupata madhambi. Kama mtaendelea kufanya, maana yake nini? Majasiri sana katika maasi, hamuogopi adhabu, hamuogopi kufanya madhambi. Kwa hiyo ashahid, aya hii kikubwa inatuelekeza Waislamu, kile ambacho unakichuma, kile ambacho utakimiliki, basi ukimiliki kwa njia ya halali na ukitumie katika matumizi ya halali. Ma'al asafi shadid, kama alivyobashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sayati ala nnasi zamanun, zitawajia watu zama, mtu hatajali kwa mali aliyoichuma, je, imetoka kwenye chanzo cha halali au chanzo cha haramu. Inawezekana haramu ina nguvu zaidi kuliko halali, lakini wewe Muislamu, madamu unajua njia hii ni njia ya haramu, unatakiwa uiepuke, ubaki katika njia ya halali, hata kama unachokiingiza kitakuwa kidogo, kitakuwa haba. Kile cha halali ulichokichuma Allah anakitia baraka kuliko kingi cha haramu ulichokivuna Allah anakiondoshea baraka. Ni wangapi walitosheka na halali, Allah akabariki katika kile kidogo walichokivuna, na ni wengi sana ambao hawajatosheka na halali wakaingia katika haramu, Allah akawaondolea baraka katika kile walichokivuna. Na mifano mnayo. Kuna mtu anamiliki dunia, lakini hata ukimuona huwezi jua kwamba huyu anamiliki dunia. Na kuna mwingine anachomiliki ni kidogo cha halali, lakini Allah kamjalia neema mpaka watu wanatamani maisha yake, jinsi alivyokuwa na utulivu, jinsi alivyokuwa na raha. Hii ni ishara kwamba cha haramu Allah anakiondolea baraka, cha halali Allah anakijaza baraka. Leo kuna watu wanamiliki, lakini utakuta hali kitu fulani, hali kitu fulani, hali kitu fulani, hali kitu fulani, hawezi kusafiri kwa usafiri fulani, kwa usafiri fulani, kwa usafiri fulani. Yani ana dunia, lakini dunia haina manufaa na yeye. Kwa hiyo tujitahidi katika kazi zetu, tutafute yale ya halali, ya haramu tuepuke, hata kama yataonekana yana faida nyingi. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo tahrimu akli amwali nasi bilbatil min ayi tariqin kan, uharamu wa kula mali za watu kwa njia ya batil, iwe kwa namna yoyote. Madamu ni namna ya batil, basi itakuwa ni haram. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa min alfawaidi aidan, katika faida vile vile, wujubu hifdhi almal, ulazima wa kutunza mali. Mali si kitu cha kuchezewa. Ina maana kama Allah ameharamisha kuvuna mali kwa batil, na ile ulionayo unatakiwa uitunze, usiitumie isipokuwa katika njia za halali. Wa min alfawaidi aidan tahrimu rishwa, ni uharamu wa rushwa. Rushwa ni haramu. Kwa nini haramu? Sababu Bwana Mtume katangaza laana, kama tulivyotangulia kusema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashi walmurtashi. Kwa nini haramu? Tumeeleza ni sababu ya ufisadi, ni sababu ya dhulma, ni sababu ya kubadilisha hukumu za Allah azza wa jalla, ni sababu ya kupoteza uaminifu ambao unatakiwa uwepo. Wa min alfawaidi aidan wa biha nakhtim, katika faida vile vile ambayo tunahitimishia, wujubu alhadhar min fitnati dunya wal mal, ulazima wa kuchukua tahadhari juu ya fitna za mali na fitna za dunia kwa ujumla. Milango ya haramu inavuta. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uwe na tahadhari, na mali ina ushawishi, mali inameremeta, lakini wewe izuie nafsi yako pale ambapo unaona hapa ni paharamu, hebu acha. Na wallahi kama utatahiniwa kwenye mali alafu ukaufaulu mtihani huo, Basi wewe ni mwamba wa kusifiwa. Allah tuepushe na fitna za dunia na fitna za mali. Mara nyingine hata wasemaji nao wale ambao wanakaripia watu msile riba, msile haram, Allah akiwakurubishia hizo mali wanashindwa kuelewa ya halali ni ipi, ya haramu ni ipi. Allah atupe taufiki, sababu mtihani huu ni mkubwa, na hususan sisi ambao tuna alif ba, Allahu akbar, mtihani sana. Ukimwambia shekhe haramu, anakwambia lakini kuna dalili hii moja mbili tatu, mtume alifanya hivi, sahaba fulani sijui ilitokea hivi, yule alitokea hivi, ili mradi tu ajihalalishie kile ambacho anajua fika kwamba hiki si cha halali bali ni cha haramu. Tusiombe mitihani, lakini inapotukumba tumuombe Allah atupe thabat. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Watudlu biha ila alhukami, na mkazitoa mali hizo kwa mahakimu. Litakulu fariqan min amwali nnasi, ili mpate upenyu wa kula sehemu katika mali za watu, bil ithmi, kwa madhambi, kwa njia isiyokuwa ya sawa. Wa antum taalamun, na mnafanya hivyo ili hali mnajua kwamba njia hii mnayoitumia kumiliki mali za wengine si njia ya sawa, bali ni njia ambayo Allah azza wa jalla ameiharamisha na haikubali. Hadha alqadru kifaya, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.